Ebana, Juma Lokole amefichua siri ya kwa nini Muna Love amekuwa akijutia sajari yake ama akijutia kufanya sajari, huku akiwataka watu wasifanye sajari kama yeye ambavyo amefanya. Of course unafahamu mara tu baada ya Muna Love kutoka Uturuki kurejea huku Bongo, kuna mambo kadha wa kadha ambayo yalikuwa yanasemekana, na ni kweli alikaa kipindi kirefu kweli bila kuonekana kwenye mitandao, jambo ambalo liliwapa watu mashaka, lakini watu wake wa karibu wakathibitisha kuumwa kwake, na hata baadaye alivyorudi akathibitisha kwamba alikuwa anaumwa kweli kweli, kisa ni sajari. Juma Lokole bana, katika harakati zake za kumshauri Aunt Ezekiel, unafahamu naye Aunt Ezekiel ameingia kwenye hilo group la watu waliofanya masajari, unajua eh? Hata mimi mara ya kwanza kumuona, of course sio mara ya kwanza, kuna siku kipindi kile cha Valentine kuna photoshoot ambazo alifanya na familia yake, yani alifanya yeye pamoja na Kusa pamoja na watoto wao wawili Nono pamoja na Kuki. Ukimwangalia Aunt Ezekiel jamani, umbo lake nikasema jamani, hizi ni editing, lakini editing inakuwaje mtu yupo hivi? Kumbe bana tayari ameshafanya surgery, amekata utumbo, yani amebana lile tumbo lake, sijui ndo kukata utumbo ama mimi anajua mwenyewe, lakini pia boobs zile ni kama ameziongeza hivi, yani kiuno hapa tumboni ni kama hakuna kitu hivi, lakini huko nyuma ni aise, ni mashallah kabisa, yani unaona kabisa kwamba kuna kitu ambacho amekifanya, japokuwa siku za hivi karibuni tujaona picha yake full kabisa kusema okay, kile ambacho kwa tunakiona ndicho, kwa sababu muda mwingine kweli inakuwa ni editing, lakini kuna muda kweli kabisa unaona vitu OG kabisa vimefanywa. Kwa watu wengi sana walikuwa wanasema Aunt Ezekiel naye amefanya surgery 1 2 3. Sasa bana, Juma Lokole siku ya jana ametoa ushauri kwa Aunt Ezekiel baada ya kugundulika kwamba Aunt Ezekiel amefanya surgery ya kuongeza umbo lake kama ambavyo Muna Love alifanya kule Uturuki, akakaa muda mrefu kweli, baadaye akarejea tukapata visa kadha wa kadha. Sasa yeye amemshauri Muna Love, amemshauri I mean somebody Aunt Ezekiel anamwambia kwamba Mama Kuki kaongeza shepu, kakata tumbo, kakata nini sijui, lakini bado anakula chipsi vumbi, litafumuka muda wowote. Mama Kuki fanya mazoezi. Yani anasema kwamba ukifanya surgery inaelekea kuna vitu ambavyo hutakiwi kuvifanya. Endapo ukivifanya tu ama ukienda against na masharti, basi jua kwamba kitakupata kitu kizito sana. Shepu litamong'onyoka ama mambo yatakuwa si mambo tena. Kwa hiyo ukifanya surgery unatakiwa uendelee na mazoezi, na ndio maana hata nani huyu Zari anatuongopea kwamba ni mazoezi na diet, ilhali amefanya surgery la mazoezi hawezi akaacha kuyafanya, kwa sababu ukijiachia kwamba eti nimefanya surgery kwa sito nenepa tena ama tumbo litokuwa tena asubutu, bado umefanya surgery lakini bado kuna vitu ambavyo unatakiwa uvicontrol, uendeleze, kama ni diet ufanye nini, kwa sababu hata wao pia kuna masharti ambayo anakupatia baada ya ile surgery, na mazoezi pia uendelee kufanya. Sasa bana, kuna watu ambao wanajisahau. Kwa hapa ni kama Juma Lokole anamshauri Aunt Ezekiel kwamba ni sawa umefanya surgery, umekata tumbo, sijui umefanya nini na nini, lakini unaendelea kula chipsi vumbi. Mama Kuki wewe Aunt Ezekiel, chipsi vumbi sijui nini, ndio chipsi mayai ni nini. Kwa ukiendelea kula vile vitu makitimoto, machipsi kwa sana, 1 2 3, mafuta mafuta, shepu litafurumuka hilo. Anakwambia, yani anamwambia afanye mazoezi. Bana, mambo ya Muna hatuyataki. Kwa hiyo hapa akasema kwamba mambo ya Muna Love hatuyataki. Bana, na akaelezea kwamba Muna Love alifanya nini hayo mambo ambayo unasema huyataki. Anasema Muna Love katoka kwenye operation kaja huku kaenda kucheza nini sijui gymsam, sijui kaongea ndio gymsam sijui ni kitu gani, mshono umechanika. Kwa hiyo akasema hivyo kwa maana kwamba Muna Love yani anampa warning Aunt Ezekiel isije likawa kama la Muna Love. Muna Love kaenda kufanya surgery huko, amerudi Bongo kaanza kujiachia, mara papo mshono ukachanika. Kumbe yale yote ambayo alikuwa anayapitia Muna Love ni kwa sababu alienda kinyume na matakwa ya surgery. Ukifanya surgery kuna vitu ambavyo hutaki kuvifanya. Sasa yeye mbona alikuwa Mange Kimambi alitupa habari ya Muna Love, najua kipindi kile nilikusogezea story kukwambia kwamba Mange Kimambi amesema kwamba Muna Love alifanya surgery ya bei rahisi.
Kwa hiyo amerudi huko, mambo yamekuwa si mambo, Muna anaumwa hoi, familia yake haijui yuko wapi, na anachokitaka yeye ni kurudi kule kwenda kusawazisha vizuri ama kufanya tena vizuri, unaona, yaweze kutoa pesa aweze kukutana na daktari sasa mwingine ama daktari mzuri wa kutumia pesa nzuri ili mradi aweze kuwekwa sawa, kwa sababu imemfanya mpaka anaumwa kweli kweli. Mpaka sasa hivi Muna Love yuko mzima. Sasa hatujui kama alienda Uturuki kurekebisha ama kitu gani ambacho alikifanya, lakini hapa Juma Lokole anajaribu kutuambia kwamba Muna Love ni kama alikosea hivi masharti. Alijiachia sana alivyorudi huku, si ndo akawa anakula hizo chips sana, sijui alikuwa anafanya nini, alikuwa anafanya mazoezi kwa likatokea hilo la kutokea. Kwa anamshauri pia nani, Aunt Ezekiel naye afanye mazoezi, yasije akamkuta kama aliyomkuta Muna huku akacheka. Muna Love akaja kweli akacheka kweli kweli. Muna Love akaja akacomment kwa Juma Lokole. Unajua Muna Love si mtu ambaye anaficha. Hata baada ya kutokea hayo alikuja kwenye Instagram akatoa warning akasema jamani msifanye surgery. Mpaka leo hii hajasema ni kitu gani ambacho kimemkuta. Ila alisema ataelezea, lakini waliwapa watu warning kwamba msifanye surgery jamani, mimi nimekosea. Aliomba toba hadi kwa Mungu wake 1 2 3 hivyo. Kwa ndo hivyo Muna Love alikuja hapa kwenye hii posti inayomuonyesha Juma Lokole akizungumza, then akamwambia Juma Lokole, ila Juma Lokole nisamehe, nimekosa mimi. Afu akacheka. Nyingine Muna Love akaandika, yani mbona nitakoma mimi na hii fimbo ya surgery. Kwa watu wengi sana wanamchapa kwa kutumia hiyo fimbo ya surgery. Unapozungumza tu kuhusu surgery basi moja kwa moja vidole vinaangukia kwa Muna Love. Oh, unaona alifanya ile. Yaani watu ambao wamefanya surgery alafu wametulia. Ni Hamisa Mobetto ambaye hatujawahi kusikia story ya surgery zake kwamba oh imemfanya hivi, ya bei rahisi anadaiwa sijui nini, lakini Zari tunaona namna hivyo story nyingi sana. Tanasha Donna naye ndo huyo, Wema Sepetu ndo huyo. Tena bora hata Wema Sepetu yake sio kwamba ya kujiongeza bali ya kujipunguza, lakini ndo hivyo yale ambayo tuliambiwa kwamba naye pia anadaiwa 1 2 3. Kwa hiyo hata Muna Love naye surgery yake pia ina historia tayari, imesha meki historia kwamba ni vilitokea hivyo vya kutokea mpaka akawa anajilaumu kwa nini amefanya hivyo. Huyu huku alikuja akacomment akasema chipsi vumbi ndo chipsi gani jamani? Anauliza kwa sababu hapo anamwambia Juma Lokole anamwambia Aunt Ezekiel amefanya surgery lakini bado anaendelea kula chipsi vumbi. Unaona? Huyu alikuja hapa akasema ha, mwambie mapema asijeomba mchango. Mwingine akasema huyu mwanaume au manzi. Mwingine akasema huyu ndo wanaume wa daa, ukimpeleka mkoani hawezi kuishi. Yaani wengi sana wamemtoa akili Juma Lokole kwa huu umbea umbea ambao anauzungumza. Unaona? Wengi sana walikuja hapa kwa comment akasema eti wanasema kwani chipsi vumbi jamani. Mwingine akasema kwani wanahangaika na nini wakati duniani tunapita tu jamani? Je, tungeishi milele watu si wangejigeuza kuwa wanyama? Mwingine alicomment hapa akasema kumbe Lavalava kukosea aliposema Juma Lokole sex, ni kweli kabisa. Huyu alicomment hapa akasema yani hujui kabisa anyway. Kuna wengine ambao wamemsema Juma Lokole kutokana na the way anavyozungumzia maisha ya watu. Nafahamu Juma Lokole ni mbea na huwa anathibitisha kabisa kwamba ndio kazi yake, ndio kazi ambayo inampa chakula. Kwa no matter watu mnamtafsiri vipi, lakini akifanya hivyo yani ndio burudani. Unajua kila mtu anafanya kile kitu ambacho kinamuingizia pesa na anakipenda pia kukifanya. Kwa hiyo Juma Lokole kwenye kundi hilo inabidi tusimlaumu tu, ndio kitu ambacho anakiweza na kinampa burudani kweli kweli. Kwa hapo amemsema sana Aunt Ezekiel. Kwa wale ambao mlikuwa hamfahamu jamani, Aunt Ezekiel amefanya surgery. Sijajua amezingatia vigezo vipi mpaka ameenda kufanya surgery, wala alikuwa vizuri tu, alikuwa na kashape kake tu natural, lakini hakaboi. Alikuwa ni mzuri tu, ni mrembo tu, mwili wake ulikuwa mzuri wa kupendeza. So kwamba alikuwa anaboa, lakini ndio hivyo ameenda kufanya hiyo surgery. Na ukimuona kwa sasa hivi picha ambazo anaziachia, japokuwa si mara kwa mara, jaribu kumtazama, utaka kumtazama vizuri, shuka scroll down kwenye zile picha za kwenye lile juma la Valentine lile, utapata kumtazama vizuri. Kwa hapa ndo Juma Lokole amempa warning akamwambia embu hatutaki akukute kama ya Muna Love, kwa sababu mwenzio ametoka kula akaenda kufanya 1 2 3, mara papo mshono ukachanika akalazwa, bana, mambo yakawa si mambo tena. Kwaona wewe fanya mazoezi, usijiachie kula machipsi tena. Nakwambia ukifanya surgery basi unaruhusiwa kufanya hayo yote. Unajua kuna wengine onaga kama ukifanya surgery basi hapo ndo kwa hapa jamani, hata kama ni kila chips kila siku, hata kama ni kila nini, unajua kama kila kitu tayari kimefungwa, huwezi tena ukanenepa ama kufanya nini, utajiharibu. Huo ndio ushauri kutoka kwa Juma Lokole. Hataki yawakute watu kama aliyomkuta Muna Love.
Drop comment uniambie, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph.